Hapa kibuyu kimelia, na kwa asilimia kubwa sasa kwa wale watendaji ambao wamekuwa wakimlaumu sana Paul Makonda kwa kuweza kuwadhalilisha, na asilimia kubwa kwa chama na umoja wa LHRC, mmoja wa wanawake wa chama cha CCM, kwamba kwa kauli ambayo imezidi kuthibitisha kwamba Paul Makonda amekuwa akiwadhalilisha sana watendaji, na imekuwa sasa ni mjadala mkubwa sana ambao umeweza kutikisa nchi yetu ya Tanzania. Japokuwa ukiwa kama mwananchi mpenzi msikilizaji, una uhuru wa kuweza kuchangia kile ambacho nafikiri kimekuwa kiweza kuwatatiza sana wananchi wenzako, lakini kwa asilimia kubwa ni kwamba sasa imekuwa ni kama dhihaka kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea, kwamba pengine kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakimwombea sasa mabaya Paul Makonda, kwamba pengine ikawa ndo mwanzo lakini pia na mwisho wa Paul Makonda kuwa katika zile nyadhifa za juu, kwa sababu tunajua mwaka 2025 ndo mwaka wa uchaguzi. Sasa ndo mapema na ndo kwanza asubuhi hivi mambo yanakuwa ni mengi sana kwa Paul Makonda, yaani dhihaka zimekuwa ni kubwa na maneno yamekuwa ni mengi sana katika kuweza kumkosoa, ili mradi tu kwa baadhi ya watu ambao inasadikia kabisa kwamba na ni moja pia ya zile propaganda kwa wanasiasa, ili mradi tu asiweze kuwa katika zile nyadhifa za juu. Lakini nisimalize sana maneno, lakini pia nisikumalizie uondo, ningependa uweze kutoa ushauri, maoni kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea, kama ambayo imekuwa ni kama mada kubwa kwa Paul Makonda kuweza kuwadhalilisha watendaji katika ufanisi wa kazi zao.